Hali yako mtazamaji wa Bongo Headlines, tuko na Kevin hapa maeneo ya stesheni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza taarifa za kimichezo ambazo zinachukua nafasi. Kama tunavyojua, Young Africans karata nyingine dhidi ya Singida Black Stars, Young Africans akiwa ugenini pale Singida kwenye uwanja wa Airtel Stadium, kwenye uwanja wa Singida Black Stars. Nini Young Africans ataenda kutuonyesha siku ya leo? Tupo na Kevin hapa kuzungumza machache kuelekea kwenye mchezo huo utakaochezwa siku ya leo. Kevin, mambo vipi?
Mambo fresh mshikaji wangu.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwanangu.
Umetoka kusuluhu na Simba Sports Club, mchezo mwingine mgumu dhidi ya Singida Black Stars. Ingawa wengine wanatazama kwa mtazamo wa mechi rahisi ya Young Africans ni dhidi ya Singida Black Stars, wakihusisha uhusiano wa karibu kati ya Singida Black Stars pamoja na Young Africans. Kwanza kwako, mchezo utakuwa ni wa namna gani na wewe una mtazamo gani na mchezo huo?
Mechi za ligi kuu sasa hivi zote ni ngumu. Yaani mechi za ligi kuu zote safari ni ngumu, timu zimeimarika, timu zote. Huwezi kusema ukasema unaenda kwenye timu fulani una uhakika wa kuchukua point. Singida ni timu nzuri, Yanga ni timu bora. Kwa hiyo tutakwenda kucheza na Singida, sisi tunachotaka ni pointi 3. Tumepata pointi 1 kwa Simba, imeisha hiyo, tunajipanga na Singida. Mechi hii ni ngumu, lakini lengo letu sisi kubwa ni pointi 3. Kwa sababu hizi mechi tunakwenda na plani na hesabu. Maana kutoka na Singida tunacheza na Azam. Kwa hiyo tunataka hapa tufanye juu chini tupate pointi 6. Na ndio mechi za ubingwa hizi mbili. Kwa hiyo ukishaona nimechukua pointi 6 hizi mechi mbili, ujue tayari NBC hiyo bye bye.
Yaani ya Singida na ya Azam.
Na Azam nikishachukua pointi 6 hiyo tayari mzunguko wa kwanza na umaliza vizuri tayari bye bye.
Na kuna Prison hapo katikati.
Prison achana naye, nikishachukua watu wawili tu, nikishachukua kwa Singida leo na tarehe 15 kwa Azam tayari ubingwa.
Shughuli imeisha.
Shughuli ishaisha, ndio mechi ya ubingwa hizi hapa. Sio Prison, sio hizi hapa mechi ndio mechi zangu mimi za ubingwa hizi. Ndio maana hata siku nilikwambia mechi ya Simba ile mechi kwa kuwa tumempita pointi 5, ile mechi nataka tuende kimahesabu. Kwa kuwa tumempita pointi 5. Ikishindikana tuforce hiyo sare, tumepata sare pointi ziko vile vile. Kwa mechi za ubingwa si ni hizi mbili, ya leo Singida na tarehe 15 na Azam.
Na ya tarehe 15 ya Prison ya tarehe 12 kwako huoni kama inawezekana na ugumu wa kuharibu rekodi ya Young Africans?
Hawezi kuharibu rekodi. Kwa Yanga sasa hivi tuko on fire. Prison atakufa tu. Wewe angalia mechi ya leo kwanza, alafu mwenyewe utakuja kuijaji Prison ni vipi. Itazame mechi ya leo anavyopasuka huyu, alafu utakuja kuijaji mechi ya Prison. Hii tukishamaliza mechi ya leo na ya Azam tu basi. Prison ya kawaida tu kwetu. Tunapotaka ubingwa yani Prison sio kina Dodoma Jiji hao kawaida tu.
Inaonekana kama timu zimeongeza hali ya kujiamini mara baada ya kuona Young Africans iliyocheza na Simba Sports Club pale Guantanamo Bay kama mnavyopaita, na bado ikaonyeshwa mpira mkubwa.
Kwa mechi ya Simba na Yanga hizi mechi tunawaiana. Wamejiandaa, wameingia, wamefanya mambo yao mengi, ashiriki mengi. Wewe timu inaingia saa 2, wanatoka saa 7 usiku. Wewe mazoezi gani ya saa 2 mpaka saa 7 usiku? Wanavunja mlango wa VIP, wanaingilia VIP. Yaani kule Zanzibar wanaona aibu tu kutangaza Simba imetia hasara. Kwa ile mechi sisi imeisha, lakini fitina walizofanya zote tunazijua. Sasa mechi hizi nyingine Prison hawezi kufanya mambo kama yale. Kwa kama Prison atatuchukulia Yanga tulivyocheza na Simba vile, ndio kama JKT tumecheza na Namungo, kaja kichwa kichwa kwa chuma 5. Kwa hiyo kama wengine wanaona Yanga tulivyocheza na Simba na wao tutacheza nao vile, si hatujui, sisi tunaangalia pointi 3 tu kwetu. Yule anakufa na wengine wanakufa tu. Yeah.
Lakini kwa Singida Black Stars, taarifa za hapo nyuma ni kwamba Khalid Aucho ni moja kati ya mchezaji ambaye ni wa kutegemea sana kwenye kikosi cha Singida Black Stars, lakini alipata adhabu mara baada ya kupatwa na utovu wa nidhamu. Kwa kukosekana kwa Aucho, wengine wanasema ya kwamba kwa sababu ana mchezo na Young Africans ndo maana hiki kimefanyika kulingana na mahusiano ya Young Africans na Singida Black Stars.
Hapana, sio kweli. Aucho amekosa zaidi ya mechi 2-3 hapa za Singida. Mechi zaidi ya 2-3 amekosa hapa. Hiyo mechi kuna timu walicheza nayo hapa wakafungwa Singida hapa. Hakuwepo Aucho. Wana mechi kama 3 hivi Aucho amemisi hapa. Kwa hiyo kama utovu wa nidhamu inategemea na mwenye mchezaji, kama kalizika na maisha tena ndo asije kaingia kwenye ugonjwa kina Morrison. Lakini maisha ya mjini tofauti na kule bwana. Mchezaji ukitoka Dar es Salaam ukiamua kwenda mkoani ukubali. Ukubali maisha. Ukubali maisha. Hapa Afiki Town hapa kama Ulaya vile. Unaweza kaja mtu bwana leo bwana unajisikiaje bwana mimi siko vizuri, kukupa milioni 2 kitu cha kawaida. Huko ukienda huko ni mshahara wako na posho tu basi. Kwa hiyo maisha mchezaji anatakiwa azoee. Unapotoka Yanga ukienda sehemu nyingine usitarajie vile vitu vya Yanga vile utavipata kule. Yeah. Kwa hiyo Aucho kinachomtesa ni hicho. Anakosa bonus za huku, anakosa roho moja, kuna zile zawadi za kawaida kama mechi ya sare tu watu wamepewa hela zaidi ya milioni 70 70. Hiyo sare tuna Simba. Watu wamekula milioni 70 70. Hasa tungemfunga yule. Songekula zaidi ya milioni 100 100. Kwa hiyo Aucho vile vitu anavikosa. Kwa hiyo kama utovu wa nidhamu ni yeye mwenyewe. Ile ni kazi yake. Kwa hiyo kama anaamua Kutega ni yeye mwenyewe kaamua, huwezi kumpangia.
Wengine wanasema kwamba ni mipango ya Young Africans, Aucho wakosekane ili mchezo uwe mwepesi zaidi.
Mchezo mwepesi. Mbona si Pacome amekosekana Simba hajatufunga? Kwa hiyo sisi tulifanya makusudi Pacome asicheze ili Simba apate sare. Sasa yale maneno mkosaji tu. Kama Aucho ana utovu wa nidhamu ni yeye kama yeye tu. Kwa mfano Selemani Mwalimu alimpiga mtu kipepsi mechi ya Dodoma Jiji. Lile tukio lingekuwa Yanga lile, kamata masaa 72 wangekaa siku ile ile na angekosa mechi ya dabi. Lakini tukio kwa imetokea kwa mtu wa Simba, wamekaa kimya kama masaa 72 mpaka leo wamekaa kimya. Hakuna chochote kwa sababu wanajua kabisa hii timu ina matatizo. Mshambuliaji mwingine yule Soa hayupo. Wanamtegemea Mwangosi. Kwa hiyo tukimfungia huyu, hii timu tunaiumbisha. Lakini ingekuwa kwa Yanga hapa ungesikia ile adhabu. Baka amecheza leo kampiga mtu tu ile pale, baada ya mechi kesho yake tu kafungiwa mechi 5. Kwa hiyo vitu ni njama wanazozifanya, lakini nidhamu ni mbovu. Kama Aucho ameamua kutega ni mwenye nidhamu yake mbovu tu. Au amelizika na mafanikio sasa hivi basi. Yeah.
Leo tarehe 5 Young Africans ana mchezo dhidi ya Singida Black Stars, lakini tarehe 8 atakuwa na mchezo wa CRDB Federation Cup dhidi ya Tanzania Polisi Tanzania. Lakini atakuwa na mchezo pia tarehe 12 dhidi ya Tanzania Prisons. Akitoka hapo ana mchezo tarehe 15 dhidi ya Azam Football Club. Ratiba imekaa vipi? Lakini tarehe 18 pia atakuwa na mchezo mwingine. Kwa upande huo unatazamaje kwa ratiba ya Young Africans na michezo yake?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani Yanga kama unataka kumfunga, mfunge kwa uwezo. Ila Yanga kama unataka kumfunga kwa njama, Yanga njama umfungi. Yaani kama unataka kumfunga Yanga kwa mipango mipango njama njama hii, Yanga umfungi. Yanga utamfunga kwa uwezo. Umeona hii ratiba hii? Yanga tumecheza na Simba tarehe 1. Tunacheza leo tarehe 5. Simba anacheza ligi hapa. Achezi ligi mpaka tarehe 7 anacheza mechi yake ya KFA ile pale. Yanga tukitoka tunacheza na Simba anacheza na nani ligi? Wanampumzisha tena. Kwa sababu gani? Wanataka kuangalia matokeo ya Yanga na Singida, Yanga na Azam. Kwa sababu gani? Zile pointi 5 zile mpaka ile bodi ya ligi zinaumiza, wanaona Yanga anachukua ubingwa mapema. Kwa hiyo hii ni mikakati. Hata ile mechi ya dabi ilikuwa ni mikakati. Wewe uweze leo refa unampa achezeshe mechi, alafu unasema eti refa akiharibu tunamfungia maisha, tunampeleka jela. Yaani ile tukio hata FIFA wenyewe angelisikia kwamba yule Karia angetakiwa ajiuzuru pale pale. Sasa wewe rais wa mpira wa Tanzania unawezaje kutoa kauli kama ile? Yaani refa akiharibu dabi tunamfungia maisha ya jela kabisa. Inamaanisha alikuja na matokeo yake na walikuwa wanataka matokeo Yanga afungwe. Ndio ilikuwa ni plani yao. Kwa hiyo ile kitu imeshindikana, kwa wanabaki wanalalamika tu. Ile mechi usimeangalia ile pale. Tumenyima offside ya Dube. Clear goal mtu anaenda kufunga. Wameka offside. Hii huku Selemani Mwalimu anashika. Refa anauchuna, anaacha mpira uendelee. Inatokea offside wanalalamika wao. Hii bro ni mipango. Ni mipango wanaifanya. Kuanzia bodi ya ligi mpaka TFF wanajua wanachokifanya.
Lakini kwa sheria au kanuni za soka letu ni masaa mangapi ambayo timu inabidi irudi kiwanjani? Si masaa 72?
Masaa 72. Sasa ndo masaa 72 hayo Yanga na Simba tumecheza tarehe 1. Tumerudi wote kutoka Zanzibar tumerudi hapa. Inakuwaje Yanga anacheza leo Simba kesho achezi ligi? Sio sawa, Simba asicheze leo hii. Kesho mbona Simba achezi? Yaani waje Yanga acheze na Singida, Simba yeye acheze tarehe 7 kombe la FA. Kwa nini? Alafu Yanga anakuja na Azamu, Simba achezi. Hiyo yote ni mipango, anataka kuangalia je Yanga atateleza? Alafu wao ndo wazichange karata zao. Nikwambie kitu. Hakuna kitu ambacho Simba kimewauma kama sare ya Dodoma Jiji. Ni sare ambayo hawakuitarajia. Ile sare ndio maana inawaumiza kichwa. Wanatafuta sana sehemu gani Yanga tutampunguza kasi. Wamekosa. Inamaanisha wamecheza na wenyewe wameshindwa. Sasa hapa ndo wanaangalia hapa. Ndio maana zinaanza Singida na Yanga si marafiki. Hakuna cha urafiki. Mbona Yanga sisi tunafungwa na EF? Simba anajipigia tu. Kwa hiyo EF liko tawi la Simba. Huyu Singida huyu toka amepanda, alikuwa ametoka amepanda ligi kuu. Hajawahi kumfunga Simba. Kaja kumfunga kwenye kombe la FA msimu uliopita nusu finali. Kwenye ligi hajawahi kumfunga Simba. Tena Yanga alikuwa anapata sare. Tukienda kule ligi sare, huku Singida tunashinda au sare. Lakini Simba alikuwa anapiga nje ndani huyu Singida. Nje ndani. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa tawi lao. Sasa hivi tawi la Yanga. Yale maneno mkosaji, alafu wanawatumia wachambuzi ndio wanatuharibia mpira.
Uzi tena.
Wewe wachambuzi wanatuharibia mpira. Sasa hata kuongea ukweli. Wanaficha hii tukio kama hili hapa. Wewe jiulize kwa nini Yanga acheze leo, Simba acheze kesho? Na wote tumecheza tarehe 1, na wote tumetoka Zanzibar tumerudi hapa. Kwa nini Simba acheze tarehe 7 kombe la FA? Kama unamweka Simba tarehe 7 kombe la FA, kwa nini Yanga nao usimweke kwenye mechi yake kombe la FA? Wacheze wote kombe la FA. Sasa kutoka mechi ya ligi.
Lakini mikakati. Yaani hesabu zao Yanga labda tuteleze leo tupate sare na mechi ya Azam ili waiangalie hizi pointi 5 tutazifikia. Lakini ndio mwisho wa siku utashangaa leo mtu anafungwa, kesho wanapiga makelele. Tulijua itakuja mechi ya Azam watapasuka, watapiga kelele. Kwa sababu gani? Yanga wanaifanyia mikakati ipoteze pointi. Sio uhalisia uwezo. Sasa ukienda kwenye mikakati Yanga tena hapo ndo utuwezi. Yaani unataka tufanye fitna Yanga utuwezi. Yaani kuanzia Karia, wale bodi ya ligi wasema tufanye fitna hatuwezi. Wakichotea uni na sisi tunaenda kwenye uni huko huko. Wakitaka tuende kwenye fair play ya mpira tunaenda kwenye fair play. Inamaanisha kusema tuende kwenye fair play hapa, tunaweza tukachukua ubingwa sisi zaidi ya point 10 15. Kama wanataka wanyoke ligi nyoke, Yanga sisi tutachukua ubingwa zaidi ya point 15.
Lakini Young Africans mara nyingi ndio mnaonekana mkilalamikia bodi ya ligi na mkiwa na malalamiko pia na TFF. Kwa nini Young Africans?
Si utaona matukio yao. Wewe umesahau tulikuwa kuna mechi ya dabi ya Simba na Yanga. Mechi kwa saa 11. Yanga tulifika uwanjani saa 11. Simba wajaja saa 11 ile, wamekuja saa 1. Mechi kaahirishwa. Kosa la nani? Wakasema eti tuwavumilie.
Lakini ilitangazwa
Hakuna za kutangazwa, kanuni inasemaje? Mechi unaitangaza unaahirisha baada ya masaa mangapi? Mechi unaitangaza eti mechi unaisogeza mbele saa 9. Mimi niko uwanjani saa 9:30 naona page ya TFF eti mechi kutoka saa 11 mpaka saa 1. Siku hiyo hiyo ni uhuni ule. Mechi ya juzi ile ilisho mpaka mama akaingilia kati akasema mechi irudiwe.
chezi.
Hatuchezi. Si hao tena. Nendeni mkafanya mazoezi, oh tumezuiliwa. Mwisho wa siku hatuchezi. Na wachambuzi wakawatetea kabisa, wakajificha humo humo, hatucheze hatucheze. Mwisho wa siku wakacheza tukawafunga. Inamaanisha hawa wanawazoesha ujeuri, wanawalea vibaya. Mimi ninawaambia kila siku, Simba angalia mechi ndogo akicheza kina Mbeya City, asi akina Namungo, magoli anawafunga zile timu. Huwa anawaambiaga ukicheza na Yanga ile magoli ufungi. Kwa sababu kuna magoli mengi ya mazabezabe unawafunga hizi timu ndogo, lakini ukicheza na Yanga uwafungi. Yanga ndio mfunga mfunge kwa uwezo. Mipango mipango Yanga mfungi. Na watabaki watapiga kelele kila siku. Mipango mipango je pembeni, Yanga umfungi kwa mipango. Sisi tutatufunga kwa uwezo. Uje na njama njama zako na vikao vikao useme tufunge sisi au tufungi. Hata refari akiwa wa Simba mwenyewe, akishafika uwanjani akili inabadilika. Yaani mwenyewe tu moyo unabadilika. Ah, hii hapa kweli hapa namuonea hii. Kwa hiyo lazima wenyewe wanatamani kumfungia, wanaona aibu. Kwa sababu ni refari wa kwao Simba. Yule refa ni Simba, anajulikana ni mshabiki wa Simba.
Kwani kuwa shabiki ndio inaondoa uweledi wa kazi?
Yaani wewe kama leo mechi umpe tatu malogo yule. Yule akilala jezi ya Simba, akiamka jezi ya Simba nyumbani kwao. Afu mpe mechi akachezesha mechi ya Yanga. Unatafuta nini? Kwa hiyo sasa akakubali goli tatu malogo huko analia moyoni. Da, timu yangu nafungwa. Umeona? Arajiga sio wanampoteza wenyewe TFF. TFF wanampoteza Arajiga kwa sababu gani? Simba analalamika mechi za Arajiga. Akichezesha Arajiga hawapati matokeo. Leo TFF wanampoteza Arajiga kwenye medali ya kimataifa. Wanamdonyoa mechi sasa hivi Arajiga. Kachezesha mechi mbili tu za Simba mfululizo tu hapa amempa. Mpaka anaona aibu Arajiga hajawapa tuta la uongo kule. Yule nani Guea ajirusha ajidondosha. Hajawapa tuta. Wanasemaje makosa kibinadamu? Hii ya huyo juzi huyu, oh Yanga tunabebwa. Hakuna. Hakuna. Wale wana timu mbovu. Pata picha ile mechi ile ya Zanzibar ile. Ningekuwa mimi ndio nimemkamata yeye vile. Vile vile mimi ndio nimemkamata yeye ningemwacha yule. Hawa sema ningemwacha yule. Ningepiga hata tatu pale. Mimi nimeamka vibaya, au sio bwana? Nimeamka vibaya. Mpira nikituliza unakataa. Wao watu wanakuja juu na wanakuja juu lakini wanakosa magoli. Onani Loemba Sulemba kapata nafasi ngapi ya kufunga? Anapaisha. Sasa mimi nikikukamata vile sikuachi na kupiga. Wewe umenikamata nifunge au nifungi? Unaamika goli la offside. Mimi nikukamata sina kupiga tano. Na kupiga tano na kupiga mbili. Sasa hivi sisi tumwambia hivi na tunawaomba sa TFF watoe tamko kabisa. Mechi ya Simba na Yanga marefari watoke nje mapema. Kwa sababu marefari hawa kila siku watakuwa wanatisha, huyu ametishwa jela huyu na kufungiwa maisha huyu, imetoka sare. Sasa mechi nyingine wanaweza sema refari kibongo ananyongwa kabisa. Ndio TFF wanapoelekea sasa. Sasa sisi tunachotaka marefari TFF waseme kabisa. Mechi ya Simba na Yanga marefari watoke nje. Kama ni Morocco, ni Misri, Algeria watoke nje. Afu tupeleke kwa Mkapa pale. Watakimbia wale. Wanakimbia wale kwa janja janja wao wale, wanakimbia kwa marefari wa nje. Hao ndani si wanawajua, kwa piga piga kelele kidogo wanaogopa. Wakimchagua refari mwingine, watakuja na sheria ya refa kumnyonga. Akiharibu anyongwe. Huyo ametaka kumfungia maisha huyo. Sare hii.
Sare tu hii maisha. Hiyo mechi inakuja akifungwa na Yanga. Akifungwa na Yanga, sio mnyonga huyu. Sasa chama cha mpira kisijiingize kwenye ushabiki. Karia asijiingize kwenye ushabiki. Karia ni Simba. Anajificha kwenye Coastal Union, hiyo ni Simba. Nchi hii huwezi kuongoza mpira kama sio Simba na Yanga. Uongozi mpira nchi hii kama sio Simba na Yanga. Karia Simba. Na wale wote wale Simba wale, wakina Boimanda wale wote Simba wale. Hiyo kamati ya masaa 72 wamejaa Simba watupu mule ndani. Kwa hiyo sisi Yanga tujui. Tunajua, ndio maana adhabu nyingi kwa Yanga zinakuwa mapema. Ila kwa Simba angalia. Sema mwalimu kampiga mtu na kipepsi Dodoma. Kampiga kipepsi kabisa. Hiyo kamati ya masaa 72 imekaa kimya mpaka mechi ya Yanga imechezwa na Simba mpaka leo kimya. Lile tukio tungefanya sisi Yanga. Yaani yule Depo angempiga mtu au Dube angempiga mtu. Wangekaa siku ile ile kamati ya masaa 72. Kama walivyomfanyia Baka. Lakini kwa kuwa ni Simba wenyewe hao wanajificha ficha. Kamati ya 72 wale wote wale ni Simba.
Kevin, inasemekana kwamba Pantev yuko mjini hapa, meneja mkuu wa Simba wa zamani yuko mjini hapa, na wengine taarifa zinasema kwamba amefanya mazungumzo na viongozi baadhi wa Young Africans, pengine akadondokea Young Africans.
Hapana, hapana. Yule anadai. Yule anadai anakuja kufuata hela zake hapa.
Hai.
Umeona tena umenikumbusha. Umeona yule Pantev unamuongelea huyu. Yanga ndio tungekuwa tumemchukua sisi, alafu tumempa nafasi amekuwa meneja. TFF asingeruhusu yule. Kile cheo alichokitunga Simba kile tungefanya sisi Yanga kwa yule kocha yule. TFF asingemruhusu. Lakini makosa wamefanya kwa Simba wameficha. Meneja, asu meneja wa nini sijui timu na meneja zaidi ya 6. Yule amerudi anadai hela zake. Wamempa hadi mwezi wa 3 ushafika huu. Karudi anataka hela zake. Wale makocha kigeni wale. Yule kwa leseni yake ile hawezi kuwa kocha mkuu mpaka akasomee. Mpaka akasomee. Au la sivyo CAF na chama cha na UEFA chama cha mpira cha Ulaya wakubaliane, kwa sababu hapa kuna vita. Vita ya chama cha mpira cha Afrika na chama cha mpira cha Ulaya. Kwa sababu kwenye vikao wanakaa hawakubaliani. CAF wamesema hivi, makocha wote wa Afrika wenye leseni A ya Afrika wakipata timu Ulaya wakafundishwa kwa leseni A. UEFA hawataki makocha kutoka Afrika wenye leseni kubwa hiyo, wakienda kule wanawekwa kama wasaidizi. Umeona? Kwa sasa CAF unaona kwamba UEFA si kama watu dharau, na sasa naye CAF kaamua makocha wanatoka nje huko. Uwe na leseni yako ya nje. Kama una leseni ya CAF A hapa, leseni A hapa ya ukocha na wewe ufundishi. Kwa hiyo wao wanafanya na kukomoana. Yule ana leseni kubwa kwa Ulaya, lakini kwa Afrika bidi awe na leseni hapa kwa sababu waelewani. Yule anakuja kudai chake. Haji Yanga wala anakuja kudai chake yule pale. Wamlipe hela zake.
Simba.
Yeye anadai Simba, sio muondoke yenyeji tu. Wewe kufungwa tu na Azam tu umefukuza kocha. Sio ulifukuza mechi na Azam si yule au mechi na nani? Sio mechi na Azam, mechi na nani sio akampa timu Matola basi. Yule anadai hela. Kaja hapa anataka hela zake. Sio anakuja Yanga la nini? Yanga sisi tuna Pedro yule pale. Tukimwacha Pedro tunatafuta kocha mkubwa zaidi ya Pedro. Hatuwezi kushuka chini sisi. Yaani tena tumchukue kocha tena meneja kwetu. Tena ndo TFF akishasikia hivyo ndo anamfungia mapema. Anaenda Yanga. Ai ai ai. TFF kanuni itatungwa hapo hapo. Kanuni itatungwa hapo hapo. Kocha huyu kama leseni hii hana hafai kukaa kwenye benchi. Kwa sababu yuko Yanga. Lakini Simba wanageuza geuza maneno. Wale wanatapatapa bro. Ila Yanga tutabaki kama ubora wetu vile vile.
Asante sana Kevin.
Nashukuru ndugu yangu.